Karibu sana, karibu kwenye chaneli yangu ya Nasibuzaburi, na karibu sana kwa kuendelea kuniamini na kunitazama na kunipa sikio lako ili uweze kunufaika kwa yale ambayo nayokuwa nakuletea hapa. Katika chaneli yangu hii, vitu ambavyo unanufaika navyo ni namna ya kuagiza bidhaa mbalimbali kutokea nje ya nchi, namna ambavyo nafanya na mambo mengine mengi ambayo yanaweza kukusaidia katika kupunguza gharama na kunufaisha wewe na jamii kiujumla. Sasa leo ni tarehe 8 mwezi wa 8 mwaka 2025. Kwa tafsiri hiyo, leo ni sikukuu ya nane nane, ama unaweza kusema ni sikukuu ya wakulima. Kwenye sikukuu ya wakulima hii bana, kuna kuwepo na fursa nyingi sana, na kilimo bana imekuwa ni sekta ambayo inaajiri watu wengi, lakini pia imekuwa na mchango mkubwa kwenye pato la taifa na hata kwenye mapato ya kidunia kwenye nchi nyingi sana za dunia, popote pale duniani. Imekuwa ni sekta kubwa sana na ambayo inakuwa kwa kasi zaidi. Lakini katika yote haya, kilimo ambacho kina manufaa mengi zaidi ni kilimo biashara. Kilimo biashara ni kilimo ambacho wakulima wanalima kwa kufuata taratibu na kutumia mbinu za kilimo ambacho kinanufaisha, ikiwemo mfano kutumia mbolea, kutumia mbegu na sio nafaka kwa ajili ya kupanda, kutumia dawa za kuua wadudu, kutumia vifaa vingi, kutumia hadi trekta za kulima. Kwa hiyo kiujumla, na mambo mengine mengi ambayo yanafanya kilimo biashara. Kwa hiyo kilimo biashara kimekuwa na mchango mkubwa sana sana sana. Lakini sasa watu ambao wanajihusisha na kilimo biashara, kitu ambacho kimekuwa kikiwawea ngumu zaidi ni hasa pale wanapopata wanakuwa na mashamba makubwa, lakini mtu ana shauku ya kuwa na mashine ya kulimia au trekta. Kwa unakuta gharama zinakuwa ni kubwa, kitu ambacho kinakufanya unalima karibia eka 50 hadi 100 kwa watu kulimia kwa mkono, kitu ambacho kinaleta gharama kubwa sana. Gharama zinakuwa ni kubwa kuliko zile ambazo ungetumia na trekta. Sasa hapa nimekuletea good news bana kuhusu sikukuu hii ya wakulima. Mimi nilichokuletea tu ni namna ambavyo unaweza kuagiza trekta yako kutokea nje ya nchi kwa gharama nafuu tofauti na ile ambayo inayouzwa hapa. Mfano bana, mashine ya HP 50, yani mashine ni power 50 ya trekta ya kulimia. Kibongobongo hapa bana, ukinunua kwa bei ya chini kabisa unakuta nafika hadi milioni 52. Kwa hiyo ni kama vile dola 20,000 kabisa zinakatika. Ukienda kwa nchi ambazo tunapakana nazo hapa za Jumuiya ya Afrika Mashariki, hapo namaanisha Burundi, DRC, Rwanda, Uganda, Kenya, unazipata karibia milioni 56 hivi, zaidi ya dola 20,000. Kwa hiyo unazipata kwa bei hiyo. Sasa mimi nachokusaidia hapa ni kuweza kuagiza mzigo huo na ukakufikia kwa gharama nafuu. Mfano nikikuagizia mashine hiyo ya yenye power ya 50 kibongobongo, popote ulipo kwenye kona ya Tanzania, mashine hiyo utaipata kwa shilingi milioni 38,400,000 popote pale unapopatikana kwenye kona yoyote ile ya Tanzania. Kwa hiyo ni gharama zote zote zikiwa zimejumlishwa hapo, wewe mashine unapewa tu tayari, nabaki kazini kwako. Na ili kuamini kwamba bei hii nayoitaja hapa ni nafuu na ya chini, najua wewe unaitazama, unaisikiliza, unayo fursa kubwa ya kufanya utafiti. Kwa hiyo upo huru kufanya utafiti, lakini ukifanya utafiti unaweza ukaja kwenye comment hapo ukasema kwamba Utafiti ulioufanya na bei uliosikia kwa watu wengine wanaouza na hii niliyotaja hapa ni tofauti. Utakuja kutoa ushuhuda mwenyewe hapo kwenye comment. Lakini pia kwa wale ambao wanapatikana kwenye nchi ambazo tunapakana nazo kama nilizozitaja hapo za Jumuiya ya Afrika Mashariki, mashine hizi kwenye hizo nchi zao wanazipata kwa EHP 50 wanainunua hadi milioni 56. Lakini sasa mimi nachokusaidia mashine hiyo unaipata kwa milioni 42 tu. Inamaliza ni T shillings, yani shilingi za Kitanzania milioni 42 unaipata mashine yako hiyo. Kwa hiyo kazi yangu ni kukusaidia wewe kupata mashine hiyo ili uweze kunufaika na kunufaisha watu wengi zaidi, kwa sababu ukiwa na mashine hiyo ya trekta utaweza kulima maeneo makubwa mengi kwa gharama nafuu. Fedha ambayo ulikuwa unaipoteza kwa watu kulima kwa mkono, wanachelewesha kazi, naona kazi, mambo yote hayo ama kadha zote hizo ambazo ulikuwa unazipata hapo awali zitakuwa zimekwisha kabisa na kufika mwisho wake. Hicho ni kitu kimoja ambacho kitaweza kukusaidia, lakini pia ili uweze kuongeza mazao yako kuwa mengi zaidi, ni lazima uongeze pia eneo la kulima. Haimaanishi kwamba ukilima eka moja, hata kama utafuata taratibu zote za kilimo biashara, hata uweke mbolea kunepesha kiasi gani, hauwezi ukavuna sawasawa na mtu aliyelima eka mbili. Hiyo haiwezekani. Kwa eka mbili hawezi kulima sawasawa, hawezi kuvuna sawasawa na aliyepanda eka tatu. Hivyo ndivyo ilivyo. Kwa hiyo wigo unaongezeka pale ambapo unaongeza eneo la kulima. Hiyo inakuwa ni vizuri zaidi na inaongeza mapato kabisa. Kilimo biashara bana ni fursa kubwa sana. Kilimo ni fursa. Toka enzi za mababu zetu wamekitumia kilimo, kimetusaidia kukua. Kwa hiyo sisi kama vijana wa karne hii, kitu ambacho deni ambalo tulilonalo sisi ni kuhakikisha tunabadilisha kilimo hichi kuwa fursa kubwa ya kibiashara ambayo inaweza ikabadilisha maisha yetu. Babu zetu, bibi zetu walilima kilimo ambacho kilitusaidia sisi kukua tu, lakini sio kwa manufaa makubwa. Lakini sasa hivi fursa ni nyingi, masoko yamefunguka. Kwa hiyo kama tutatumia kilimo hichi kuwaenzi hata wale mababu zetu waliolima bila kupata manufaa, nahisi itakuwa ni jambo zuri sana na tutaweza kunufaika na kilimo hichi. Kwa hiyo asante sana, hii ni gift ambayo nimekuletea tu kwenye sikukuu ya wakulima ama siku ya nane nane. Endelea kuwa nami, naitwa Nasibuzaburi. Thanks for watching.